Saba, nane.
Yani WHO, magonjwa yasiyoambukiza yanachangia zaidi ya asilimia 27 ya vifo vinavyotokea hapa nchini Tanzania. Sasa basi, serikali ya Tanzania imefanya juhudi kubwa sana kuanzisha vituo vya afya, kuboresha huduma za udaktari na madawa. Lakini kwa gonjwa hili imefika muda sasa tuingie kwenye kipindi kinachoitwa kinga ni bora kuliko tiba. Hebu tuseme wote, kinga ni bora kuliko tiba. 1, 2, 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayosoma sio ya shirika, ni ya kwetu. Sasa basi, pongezi nyingi ziende kwa mashirika yote ambayo yameshaanza mazoezi, ambapo kuna vikundi vya mazoezi wanafanya jogging, wanafanya michezo, wanacheza mipira huko vijijini na huko wilaya. Tuwapigieni makofi mashirika ya aina hiyo wote kabisa. Changamoto ambayo tumefanya assessment ya sisi kama task force, tumegundua wale wenzetu ni wachache, nafikiria fikia hata asilimia 10. Wao Kiswahili nasema amesha ukata.
Walioongea hapa wote ni wadau wa mashirika sio ya serikali, lakini lengo moja lilotukutanisha hapa kuhakikisha sasa wadau wanaona fursa zilizopo kwenye mazoezi. Yaani tumekuwa ni watu ambao mazoezi kwetu sio kipaumbele kabisa, lakini kupitia sisi tunatamani kuhamasisha mazoezi ni afya, mazoezi ni ajira, mazoezi ni kila kitu kwenye maisha yetu. Ndio maana tuko hapa. Mwalimu wa mazoezi asubuhi ametupitisha, unaona yale mazoezi unaweza ukafanya hata ukiwa nyumbani kwako, kunyoosha miguu, kunyoosha mikono, kuinama mara tano mara sita, kufanya hivi kufanya hivi. Tulitamani watu wajue mazoezi si lazima mtu aende uwanjani Jamhuri hapo akimbie uwanja. Hapana, kuna mazoezi tu madogo madogo ya viungo, ndio tulitamani wadau wajue. Lakini siku ya leo tutakuwa tunalisakata kabumbu hapa, tunagombania mbuzi, umeelewa eh? Tunagombania mbuzi hapa na jogoo. Watu wamevuta kamba, lakini tutaenda sasa muda wa kukimbiza jogoo. Tunatamani watu waone namna afya zinavyotengenezwa, sio tu kukaa kufanya kitu fulani. Tunatamani waone fursa ziko kwenye mazingira. Tunasema tunamshukuru mwalimu wetu ambaye ametuleta kwenye mwendo kasi. Jina tuna sadifu yaliyomo. Kwa kweli kuna watu wametoa jasho hapa, si ndio jamani? Kuna watu wametoa jasho, si ndio? Kwa hiyo tunatamani hii jasho aliyotoa mahali yetu, tuliyotoa mahali hapa isiishie tu hapa, si ndio hivyo? Tunatamani tufanye mwendelezo wa mazoezi, tufanye mwendelezo wa kujenga afya zetu. Ndio maana tuko hapa. Tuna